Wananchi wenzangu, leo nimekuja nina mambo mawili. Jambo la kwanza, mwaka jana mwezi wa 10 mpaka wa 11 tulikuja mbele zenu, tulikuja kuwaomba kura mkichague Chama cha Mapinduzi. Nilikuja kuwaomba kura mumchague diwani, mkamchagua diwani wa Chama cha Mapinduzi. Lakini na mimi nilikuja nikaomba kura kwangu mimi mbunge, mkanichagua kwa kishindo na kura nyingi sana. Lakini nilikuja kuomba kura za Dr. Samia Suluhu Hassan, mkamchagua Mheshimiwa Rais kwa kura za kutosha, kura nyingi, kura za kumwagika. Leo nimerudi mbele yenu baada ya siku chache zile ambazo tumetoka hapa kuwaomba kura. Ninarudi tena kuambia kwamba ninawashukuruni sana kwa imani yenu kwangu, nawashukuru sana kwa mapenzi yenu kwa Chama cha Mapinduzi, nawashukuru sana kwa imani yenu kubwa mlionipatia. Ninachotaka kuwaahidi mimi, Mheshimiwa Diwani pamoja na Mheshimiwa Rais, sisi ni watumwa wenu. Tuliomba kazi hii ili tuwatumikie. Narudia tena, tumekaa kwenye hizi nafasi, nyinyi ndio waajiri wetu, na ndio maana nimekuja kusema neno asante, asante, asanteni sana. Lakini jambo la pili lililoleta hapa baada ya kutuchagua ni kazi, na kama ni kazi, leo nimekuja kuwasikiliza, lakini na sisi tutawapa mipango ya serikali, tuko kwenye hatua gani. Kwa hiyo yoyote mwenye lolote, jamani, si mlinichagua wenyewe? Nipo kwa ajili ya kuwasikiliza, na wataalamu hawa tulioambatana nao, yatakayohitaji ufafanuzi na majibu ya hapa hapa tutayatoa, yatakayokuwa yanahitaji majibu ya kutafakariwa na kutafutwa, sitahitaji kuwadanganya, nitahitaji kuwa mkweli, na wataalamu mkija mjibu majibu ambayo tunaweza kuwajibu watu hapa, yanayotakiwa kutafutiwa majibu yakatafutiwe majibu, ili tusiache viporo kwa wananchi.
Hana Mheshimiwa mneki wetu, awali ya yote nakupongeza sana na kupongeza uongozi wetu kuanzia Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na kupongeza wewe Mheshimiwa mbunge, na kupongeza pia Mheshimiwa diwani wa kata ya Gendabi. Mheshimiwa mbunge, awali ya yote naomba niwapongeze sana wewe Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge na diwani kwa kazi nzuri inayoendelea leo ambayo hata wananchi viongozi wa kusema. Sasa tumeanza kazi katika wilaya ya Hanang'. Kata zilizobahatika ni kata tano ikiwepo kata ya Gendabi. Kwa hiyo kwa hili tunakushukuru sana pamoja wewe Mheshimiwa Rais, mbunge na diwani. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa mbunge, mimi kuna jambo ambalo limesahaulika kwenye kijiji cha Sebasi. Kijiji cha Sebasi ni kijiji kilipata mafuriko wakati ule mafuriko na ikasahaulika. Kuna miundombinu imesahaulika, na bahati nzuri leo tutapata majibu. Tuna meneja wa RUWASA hapa kwamba leo nilienda ofisini kwake zaidi ya mara nyingi na mheshimiwa diwani, na wewe pia nilikupigia sana simu baada ya samahani, baada kupata kuna mafuriko yalitoka hapa nyuma, nilikupigia simu pia na nimesahau, naomba nikushukuru, umetupatia rola tatu kwa pamoja na DC kushirikiana na diwani na meneja wa RUWASA. Kwa kweli meneja, kuna mambo unafanya vizuri hapa, sikulaumu, tunakumbushana. Naomba niseme ukweli hapa, siwezi kushtaki mtu, tunakumbushana. Baada ya kwenda ofisini kwake akasema kuna hela bilioni 2 kama nukta 3, sijui kama sitakosea, kwamba kwa ajili ya mradi wa Sebasi ambao miundombinu ilisombwa. Sasa baada ya hapo akasema hela zile zitaingia. Siku ile waziri mkuu alipokuja tukaambiwa tuandike wenye vitu wa vijiji, niliandika. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, naomba leo tupate majibu kuhusu nani Sebasi, yaani zile miundombinu zilizosombwa na maji ili utusaidie. Mheshimiwa mbunge, nakushukuru sana. Karibu kata ya Gendabi. Naomba kwa sababu ya hii hali, naomba ziara ipangwe na kuomba kwa niaba ya mheshimiwa diwani, rudi mama, rudi tupange ziara. Hatukuwepo wengine, tulikuwa safarini. Mheshimiwa diwani amekwambia tulikuwa kwenye mambo mazuri, kazi ambayo mnafanya nyie. Kwa hiyo tumechelewa kidogo, ziara tutapanga.
Naomba karibu sana. Sasa kila sasa hivi wananchi wanasajiliwa kata ya Gendabi. Tunawapongezeni sana, Mungu awabariki. Naomba nipate haya majibu kwa ajili ya hizi bilioni 3, bilioni 2.3, meneja wa RUWASA atujibu. Asante Mheshimiwa Mbunge.
Mheshimiwa, nataka niulize swali moja. Sina maswali mengi isipokuwa sisi ni Tanzania ni kweli, lakini kwa nini yani diwani wa kata aliyepita yule wa kwanza ambaye anaitwa nani? Anaitwa Dwei. Dwei alipambana na yule wa kule Dawari. Anaitwa nani? Haya. Sasa kuna kisima kimoja. Kile kisima sasa hivi haitaki, haifungui, ambaye sasa hivi imeshindikana. Maana wanasema hiki kisima iende Dawari, alafu yule anasema iende huku. Sasa ile kisima inakaa huku kwetu. Sasa
Mheshimiwa mbunge wetu wa wilaya yetu ya Hanang', ninalo maswali mawili.
Jamani, sikilizeni maswali ya wenzenu. Huenda swali ikajibu majibu yako. Mchungaji, endelea.
Pamoja na kwamba yameguswa guswa, lakini naomba niseme ukweli kwamba hapa tuna maji ambayo hayajasambazwa. Tumepata shida kubwa sana ya kutafuta maji wakati wote. Hilo ni la kwanza, lakini la pili, mwenyekiti, nimewahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Sarjanda. Wakati mwingi utoro unakuwa mwingi kwenye kitongoji cha Songa Mbele. Naomba utusaidie tupate shule ya msingi hapa kwenye kitongoji hiki cha Sarjanda ili utoro upungue, kwa sababu ni kilomita karibu 5 kutoka mtu wa mwisho wa kitongoji hiki, ni kule mwisho kabisa. Kwa hiyo tunaomba tusaidie kwa hayo.
Asante sana, nawashukuru kwa kufika hapa. Sisi wetu pole pole sana, yani sijakutegemea yani mfike hapa. Asante sana. Sasa mimi nina kero yangu moja. Mimi nimefika nchi ya hapa mwaka 92. Wakati huo yani na maana wakati huo hamna pikipiki, hamna njia, hii ilikuwa ni ndogo. Tukaendelea kuishi, tukaendelea kuishi mpaka sasa. 97 mwezi wa 4 tarehe 22, nakumbuka mpaka leo. Nilibahatika kupata mtoto wa kike wakati huo. Mafuriko ilianza kuja kutoka hapa. Nashukuru, endelea na moyo huo na Mungu akubariki. Wakati huo mashamba yetu yako pale hapa karibu na hii njia ya hapa Sarjanda. Ilipeleka 97 mafuriko ya mawe na korongo ikaendelea kufurika, na sasa mpaka wa leo mimi kwa sasa hivi niliachwa na mume wangu na nikaendelea na mbio mbio zangu, mbio mbio zangu, nikaja kuhama kuleta nyumba huku hapa kijiji cha Songa Mbele, na korongo imenifikia nyumbani na sina namna, sina namna. Ukiachwa na chawa kidole moja itashika chawa, itashika chawa. Yaani tunashukuru. Juzi tu nimeona barabara yetu ni nzuri kweli, na tulikuwa tunalala kwenye maji hapo Lokalo Joji, hapa karibu na korongo. Yaani Mungu akubariki. Ulikuwa wapi kwanza? Ulienda ka wapi? Sisi oye! Oye! Endelea na moyo huo. Sasa na nyumba yetu angalia. Barabara imefika karibu na mlango, moyo unaenda tena mbio. Nitaenda ka wapi? Na nitaenda ka wapi mwangu? Korongo imefika karibu na nyumba. Nikienda kuchunga, ndama naenda kutumbukia korongoni. Ng'ombe atumbukia korongoni. Naishi hivyo hivyo. Na sasa hivi wanasema kwamba wanasema hapa utajenga. Hela nimemaliza pale. Mimi mwenyewe sina uwezo. Nitaenda wapi mamangu? Endelea na moyo huo. Naomba upokee swali langu.
Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi, naamini nina swali. Mimi kwa majina naitwa Simon Nduru na kwa jina maarufu Dangamo, ambaye nimekaa kule juu. Tarehe 3 tulikumbwa na mafuriko katika kijiji chetu cha Sebasi. Sisi ndio tuko kwenye ile lango kuu. Hata tarehe 3 ile mafuriko ilitutishia tukahama tena maeneo yetu. Sasa hivi sisi tunaishi kwa kukimbia kimbia.
Kuna wakati serikali ilituambia, tuliambiwa hao watu watafikiriwa kwa jicho lingine. Sisi hatukujengewa manyumba isipokuwa ni mashamba yetu yalichukuliwa. Hata sasa hivi tuna mvua ikipungua tunarudi kwenye maeneo. Sasa hivi ndio tumerudi. Mwaka tulikimbia tarehe mwezi wa 3 tulikimbia baada ya kutishiwa na mafuriko. Hali yetu ni mbaya, tuko kule lango, tuko kwenye ile lango kabisa la mafuriko. Sasa hivi tunaishi kwa kukimbia kimbia. Kama mbunge wetu, na nilipokuangalia kwenye vyombo vyetu vya habari na kwenye runinga pale bungeni unavyosumbua, tunaomba utusaidie, wala hata utupatie kipande kimoja cha shamba ambayo wananchi wanapigania huko NAFCO kila wakati na mwekezaji, usaidie watu wanaokimbia kwa ajili ya mafuriko, wanaoteseka na familia yao. Tunakuomba sana mbunge wa jimbo la Hanang' kwa unyenyekevu mkubwa, pamoja na diwani wetu mkishirikiana, naamini hakuna kitakacho.
CCM oye! Jambo la kwanza nashukuru uongozi pia wote wa CCM, pia namshukuru pia Mheshimiwa mbunge pia na Mheshimiwa Rais. Jambo la kwanza tunashukuru kama sisi kijiji cha Sarjanda, kitongoji cha Sarjanda, tunashukuru kwa kupata visima. Pia mimi kama mimi mwenyekiti wa kitongoji naitwa John Marco, nimepata kisima katika kitongoji changu. Pia nina adha kubwa, kitongoji changu kina kisima ambacho kinatumia jenereta. Jenereta inatumia mafuta ya diesel. Pia nina changamoto kubwa pale, ningeomba kwa mbunge pia na uongozi watusaidie kupata umeme pale, kwa sababu mafuta ni gharama kubwa. Wananchi wanapata adha ya maji pale, hamna maji. Changamoto kubwa ni maji pale. Ningeomba mbunge pia, ningeomba pia nisaidiwe pale, ina jenereta, ningeomba tuingiziwe umeme ili wananchi wanufaike pale. Tumeenda tumewauliza watu wa TANESCO, tumeambiwa ni gharama ni kubwa, hatuwezi kumiliki kuzimudu zile gharama za umeme. Pia ningeomba ningepata majibu, kwa sababu hili naulizwa maswali na wananchi wangu, sina jibu. Ukimweka mtu wa maji pale wa kusimamia pale, huna cha kumlipa, gharama mafuta ni kubwa, pia nimeshindwa pale. Pia ningeomba kuna mradi pia wa maji wa RUWASA. Kuna maeneo pale katika kitongoji changu hawajafika vile vile vipi vya maji iko mbali na wananchi. Pia ningeomba pia nipewe majibu wale wananchi wapate BP pale. Ndio maswali yangu mawili.
Asante. Asante mbunge wetu wa wilaya Hanang'. Swali langu ni moja mbunge. Sisi katika kijiji cha Sarjanda kata ya Gendabi tumepewa mradi mkubwa, mradi ambao ni wa RUWASA ambao sasa hivi umesimama pale kama boshe. Mbunge wetu, ule mradi mpaka sasa hivi hatujui pesa inaingia wapi na inatoka wapi, kwa sababu wanaonunua maji pale wanalipa hela na wanasema tumewapa control number. Hizo hela hatujui zinaingia wapi. Hilo ni swali namba moja. Mheshimiwa mbunge, katika kijiji chetu tuna takriban ya mwaka mmoja na miezi 4 mpaka sasa. Mradi huu umeanza tangu mwaka juzi mpaka sasa hivi hatujui mwisho wa mradi ni lini na mkataba wa mkandarasi huu ni mwisho wake ni lini. Tujue mkataba wake umeisha lini, kwa sababu sisi tumekaa na hii tenki, walio wengi hatupati maji, ni wachache wanamiliki maji. Tujue mkandarasi huu mwisho wake ni lini. Asante mheshimiwa. Swali langu lingine ni kuhusu chanzo kile ambacho kilizungumziwa na ndugu yangu ambacho kimechimbwa na kikaachwa wazi, ambacho kina ukinzani kati ya Dawa na Gendabi. Hii chanzo kama ni ya Gendabi kifanyiwe uboresho na kirejeshewe Gendabi, na kimesharejeshewa Gendabi, lakini je, kwa nini fedha za serikali ziteseke na ziachwe chanzo hivi wazi? Kifanyiwe ukarabati na kisambazwe kwa wananchi, kiendelee kutumika. Hizo ndio maswali zangu. Asante mheshimiwa.
Asia, karibu sana Sarjanda, ni mwenyekiti wa tawi wa eneo hili. Pia nimshukuru katibu wangu wa CCM wilaya kuongozana naye. Katika machache ninayotaka kusema, katibu utaangalia na uzito wake na kero nitakayosema kwa mbunge.
Mheshimiwa Mbunge, kuna wananchi wawili waliokuja kuleta lalamiko kabla ya uchaguzi wa 2025, swala la umeme. Kama kuna kwenye ziara yako umeambatana na mtu wa umeme mhusika. Ezekiel Mayo amefanya wiring na akaomba kuingiziwa umeme ni gharama ni shilingi 520,000 na kwa Sanka Hondi shilingi ni 520,000 na wakati tunajua kauli ya serikali kwa mwananchi umeme ni 27,000 na watu hao mpaka sasa hawajapata umeme. Hivi ninavyozungumza tayari wamefanya wiring, wamethibitishiwa na message nimezisoma kwamba ukitaka umeme fanya malipo kwenye control number. Asante Mheshimiwa Mbunge ili ulichukulie. Lingine Mheshimiwa Mbunge, nizungumze kero lingine ya mwananchi wangu mama moja huyu hapa, sogea mbele kidogo. Huyu dada ni mama ntilie, mkandarasi wa kampuni ya Jisham ambaye ameshika mradi huu wa maji unaotekelezwa hapa Sarjanda. Wakandarasi walikuja na wafanyakazi, wakati malipo ya saa zingine zikichelewa, yule mama akiendelea kuwalisha, lakini ilifika wakati walilipwa na yule mama alilipwa. Hakujua kama mkandarasi amesimamisha kazi hapa na wale watu wakahamishwa saiti nyingine, waliendelea kula vyakula vya watu. Na huyu mama akasema wakati wengine walikuwa wanaumwa, anatoa pesa cash kwenda kupata matibabu, mpaka sasa hajalipwa. Mama huyu aseme deni anayodai. Njoo mama. Sema tu kwa Mungu. Sema.
600,000 tu.
Shilingi 600,000. Na unayowadai unawafahamu. Mheshimiwa Mbunge, kama huyu mkandarasi yupo na umeongoza naye kwenye ziara hii, nakumbuka kwenye ziara waziri mkuu kuna watu walilipwa pale pale na muhusika, kwa sababu huwezi kuwatelekeza wafanyakazi wako kisha kusaidia na mwananchi wa kawaida alafu hela zirushwe. Hali hiyo hiyo wafanyakazi wao wamepelekwa kwenye saiti zingine, wanatumika kule na wanawajua walikowapeleka. Asante mheshimiwa. Kero yangu nyingine mheshimiwa, Jisham hawa hapa Jisham, kama wapo, kama wameongezana kwenye ziara hii. Mheshimiwa Mbunge, kuna ombi lingine ambalo sasa nilisemee kwa wote. Sisi ni wananchi, ni wakulima. Kuna habari zinazoendelea stakabadhi ghalani kwamba mwananchi na mkulima mpaka kuuza mazao mpaka apeleke ghalani. Mimi ni mkulima wa chini, labda naweza kuuza hata gunia mbili au tatu. Kubeba gunia moja mpaka Endasak itanigharimu shilingi ngapi? Na kuweka store mpaka nilipo ni siku gani? Haitawezekana, ni ngumu. Serikali bungeni, angalieni vizuri, mwananchi wa chini ambaye ndio mkulima apate stahiki yake halali za kuitwa mkulima. Ishu kubwa isipite sana chini ya dalali, kwamba awe apite kwanza kwa dalali ndio imfikie mkulima, wakati dalali yeye ni daraja. Asante mheshimiwa. Ombi langu la mwisho mheshimiwa mbunge, dada yangu Asia, pamoja na kwamba ni mwenyekiti wa tawi, ni mwana kitongoji wa eneo hili, kitongoji cha Songambele. Wakati tunajenga ofisi hii tumechangishana, na mpaka sasa kwenye bajeti ya upauzi tunaenda karibia milioni 5, na kwa sababu pia ni mbunge wangu, ni kuombe tu kwenye mfuko wako wa jimbo, kwa sababu jengo lile ni la serikali, utusaidie bati 60, maana bajeti yetu pale ni bati 60. Hii ni ombi sana. Asante sana kama nitakuwa nimesikilizwa na kama itafanyiwa kazi.
Mbunge, naomba nipite kwenye swali moja moja niweze kutolea ufafanuzi ambayo waheshimiwa wananchi pia wameuliza. Mheshimiwa Mbunge, ni ukweli kwenye hichi kijiji cha Sarijanda kuna mradi wa maji umejengwa ambao ulikuwa chini ya programu ya maafa. Kama ulivyosikia maafa yalivyotokea, awamu ya kwanza ya vijiji ambavyo vilipata fedha kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya maji ni kijiji cha Sarijanda. Vilikuwepo jumla vijiji vitano, lakini kimojawapo ni hiki hapa. Mheshimiwa Mbunge, kazi zote zimefanyika ila kwa kuna changamoto ya ufungaji wa pampu kwenye eneo hili, na changamoto hiyo ilitokana na uchache wa fedha, lakini naomba niwahakikishie wananchi, na bahati nzuri au mbaya, kisima hakiko mbali, kiko hapa chini tu. Pampu imeshapatikana, pampu imeshakuja na imeshafungwa. Sasa hivi kazi inayofanyika pale Kwenye kisima chetu kuna pampu mbili. Kuna pampu ambayo inatoa maji chini ya ardhi inayaleta juu ya ardhi. Alafu kuna pampu inayochukua maji juu ya ardhi inapeleka kwenye tenki letu kule juu mlimani. Ile pampu iliyoko chini ya ardhi ilishafungwa muda kidogo. Changamoto ilikuwa ni hii pampu iliyoko juu ya ardhi kuchukua maji kutoka hapa juu kupeleka kule. Kwa hiyo pampu hiyo imeshakuja na imeshafungwa. Jana mafundi walikuwepo pale na leo watarudi, kuna vifaa wanatafuta kuunganisha sasa hizi pampu ziweze kuungana kwa sababu zinapokezana kufanya kazi. Kwa hiyo mheshimiwa, nashukuru. Kwa hiyo hilo liko hivyo, lakini kuna lingine la kuhusiana na kisima. Mheshimiwa, ni kweli kisima hapa kilichimbwa na naomba nirejee, alikuja Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, nadhani kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri, kama sio mwaka juzi basi mwaka jana, na alisimama hapa na pia lalamiko hili lilitolewa siku hiyo, na naomba nirejee maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji alisema kisima hiki kibaki hapa na kule ambako tulikuwa tunataka kuchukua maji kwenye kisima hiki kupeleka tukawachimbie kisima kingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, maagizo haya yalizingatiwa na kisima kilibaki na serikali ilileta fedha kwa ajili ya kuchimba kisima kingine kwa ajili ya wale watu wengine. Kwa hiyo kile kisima ni mali yetu, hatutachukua tena maji kupeleka kule. Kama tutachukua maji kwenye kisima hiki, basi tutaongeza kwenye miundombinu iliyopo ili iweze kuhudumia wananchi wa hili eneo. Mheshimiwa Mbunge, kuna ishu ya Sebasi.
Ngoja bana, hebu twende sawa sawa. Mbona mkipewa majibu ambayo ni ya uhakika mazuri, mnakuwa nyuso zenu zina huzuni au hamfurahii?
Kwenye wilaya yetu bado kuna maeneo ambayo yanatumia nishati ya mafuta, jenereta kwa ajili ya kusukuma maji kama alivyosema mwenyekiti wa kitongoji, sio eneo moja. Na nafikiri wiki iliyopita mimi na meneja wa TANESCO tulikaa pamoja na nilipewa maelekezo kwamba niainishe maeneo yote ambayo kuna vyanzo vya maji lakini hakuna nishati ya umeme, yaani pale kuna jenereta au sola, yaani nishati ya umeme, nishati ipo lakini sio umeme, iwepo jenereta au sola, niainishe. Niliainisha maeneo mengi sana, ilikuwa maeneo kama 18 na eneo hili likiwepo. Lengo ni nini? Meneja wa TANESCO alisema kwamba kuna watu wa REA wanategemea kuja kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya umeme vijijini. Sasa miongoni mwa maeneo ya kipaumbele ni kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo maeneo haya Mheshimiwa Mbunge niliyawasilisha, nafikiri yapo kwenye hatua ya utekelezaji. Mheshimiwa Mbunge, kuna ishu ya mkandarasi mmoja ametajwa hapa anaitwa Jisha. Ni mkandarasi ambaye alikuwa anatekeleza mradi wa maji kwenye kijiji hiki na maeneo ya jirani. Ukienda Kinyambuli ni yeye, ukija hapa ni yeye, Gabadau ni yeye, na kule Baso Dagwagu ni yeye. Mheshimiwa Mbunge, ishu ya madeni nafikiri sijui kama ni huyu mama, lakini hakuwa mama. Aliyenipigia simu alikuwa ni mwenyekiti wa kijiji hiki na baadaye alinipigia mbaba. Sasa sijua ni ndo mumewe, ndio mume wake. Mwenyekiti alinijulisha, lakini pia kuna mwananchi alinipigia ambao sasa leo nimemwona mama, sasa nahisi labda ni mumewe. Kama ni mumewe ni sawa. Mheshimiwa Mbunge, iko hivi. Mkandarasi alipokuwa anafanya kazi hapa, ni kweli watu wengi walikuwa wanadai kwenye ile eneo fedha. Na bahati nzuri mimi nimeshiriki kwenye malipo ya mwisho ya tatu kulipa wananchi wa eneo hili. Na mara ya mwisho nafikiri bado ule mlinzi atakuwa ni shahidi yangu, tulikusanya watu wengi sana pale kwenye pump house waliokuwa wanadai, wakiwemo watu wa mitaani kwa maana ya mama waliokuwa wanauza chakula, kuna sehemu walikuwa wamepanga na walilipwa. Sasa mkandarasi ule kaondoka toka mwaka jana, na baada ya wale watu wote kufanya nini? Kulipwa. Deni hili la mama nimekuja kulisikia mwaka huu baada ya mwenyekiti kuwa ananipigia simu. Lakini baadaye nilipokuja kufuatilia, ni kweli mdaiwa alikuwa anafanya kazi kwa Jisham, lakini baada ya kazi kuisha akavutiwa, yeye akaendelea kukaa wapi? Huku, lakini hafanyi kazi. Kwa hiyo akaendelea kumtapeli mama kwamba mimi nafanya nini? Kazi, akaendelea kupata huduma ya chakula. Baadaye nilimwambia mzee, kwa sababu alisema anapangisha nyumbani kwake. Nikamshauri mzee, jambo la kwanza mkamate, tumpeleke polisi. Mimi nitakuwa shahidi kwenye hili. Na mimi nilimtafuta mkandarasi nikamwambia kuna deni la mtu fulani, akasema huyu jamaa wala tushamalizana siku nyingi hatudai. Kwa hiyo nikawa nimemwomba baba amkamate huyu bwana tuende naye polisi.
Tukifika pale polisi, taratibu zingine zitaweza kuendelea na tukapata haki ya mama ambayo anadai hichi kiasi cha fedha. Kwa hiyo hili jambo la huyu mkandarasi lipo kwa taswira hiyo. Kwa hiyo yule mwananchi kama bado yupo, nilimwomba siku ile baba, nikamwambia naomba umshike huyu bwana tumpeleke polisi ili tuweze kuona anaweza tukasaidika kwa namna gani. Mheshimiwa mbunge, naomba kuyawasilisha.
Kwa hiyo nitajibu changamoto ambazo zinahusu halmashauri moja kwa moja na nyingine tutazichukua. Kuhusu zahanati, mwenyekiti wa kijiji wa Sarjanda alisema kwamba taratibu zimekamilika, wako tayari kwa kuanza kujenga zahanati. Mimi ningependa tu kuwahakikishia kwamba hilo pamoja na zahanati ya Gendabi kwa ujumla, shule ya msingi ya Songa Mbele pamoja na shule ya msingi Sarjanda, ningependa kuhakikishia wananchi hapa kwamba serikali huwa inaunga mkono jitihada za wananchi. Kwa hiyo ningependa kuwashauri au kuwasisitiza kwamba mkianza kujenga hiyo miundombinu ya zahanati pamoja na shule za msingi ambazo zinakosekana, serikali itakuja kuwashika mkono. Na hii nadhani liko dhahiri kwamba hata shule ya msingi Damaigwa ni serikali imeunga mkono jitihada zenu, ndio maana ikaleta shilingi milioni 25 za kukamilisha hayo madarasa. Lakini vile vile hata nadhani Mheshimiwa Diwani anafahamu hilo, kuna shilingi milioni 50 zimetengwa kwa ajili ya kujenga madarasa mengine mawili kwa mpango wa fedha za Boost elimu, mpango wa elimu kwa matokeo. Huo mpango ni unatoa fedha kutoka kwa wafadhili. Kwa hiyo tuombe sana jamani tupate hizo fedha, ila zikipatikana mjue kwamba kuna shilingi milioni 50 zimetengwa kwa ajili ya kukamilisha madarasa, kujenga madarasa mawili katika shule ya msingi Damaigwa. Mheshimiwa mbunge, kulikuwa kuna swala la kukosekana kwa walimu shule ya msingi, shule shikizi Hararaka. Mheshimiwa mbunge, hiyo shule ni shikizi kwa maana ina shule mama ambayo inasimamia hiyo shule shikizi ambayo mpaka sasa hivi haijasajiliwa bado. Hiyo shule kwa sasa ina walimu wa kujitolea ambao wako wawili. Mmoja alikuwepo, ilikuwa na shule, ilikuwa kuna walimu watatu, ila mmoja ameenda masomoni. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, halmashauri imetenga mwalimu mmoja ambaye ataripoti siku ya Jumatatu ambayo ni kesho kutwa kwa ajili ya kuongeza nguvu katika kufundisha shule hiyo. Lakini licha ya hiyo, kama tunavyofahamu, shule ikisajiliwa huwa inapokea walimu kutoka serikali kuu. Kwa hiyo jitihada za kuendelea kusajili hiyo shule zinaendelea. Kama tunavyofahamu, kuna choo pale kinakamilika. Tumeleta shilingi milioni 32 za kuongezea ili kukamilisha iko choo haraka, na iko choo kwa mujibu wa mwalimu ambaye yuko pale anasimamia huo mradi kinaenda kukamilika wiki ijayo. Kwa hiyo baada ya kukamilika kwa choo hiko, ningependa kuwaahidi wananchi kwamba shule hiyo itakamilisha usajili wake, then taratibu za kuleta walimu zitaendelea na shule itakuwa ni kamili kwa kuendelea kufundisha. Mheshimiwa mbunge, swala jingine lilikuwa ni la stakabadhi ghalani. Mheshimiwa mbunge, kama tunavyofahamu, hili swala la stakabadhi ghalani ni swala la kisera. Kwa hiyo kama zilivyokuwa sera nyingine huwaga zinaendelea, lakini kama kuna changamoto huwaga zinawasilishwa na zinafanyiwa kazi. Kwa hiyo ningependa kuwataarifu wananchi kwamba hizo changamoto zinafanyiwa kazi, nadhani zitatatuliwa, serikali itatoa mrejesho. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mbunge, naomba kuwasilisha.